Huyu ni Ali Ramadhani mwenye umri wa miaka 32 kutoka ukanda wa pwani ya Kenya. Alikuwa mjenzi wa nyumba. Ukimtazama kwa mbali, utadhani ni mzima kama watu wengine wa kawaida. Ila bwana huyu ana ulemavu wa mkono ambao hakuzaliwa nao. Anasema aliumia mkono kwenye ajali iliyotokea kazini mwaka jana, tukio ambalo hatolisahau.
Nilipata ajali wakati nilikuwa kwenye kazi yangu ya ujenzi Msambweni huko. Nilikuwa natumia mashini grenda ile. Grenda yenyewe ilikuwa haina kizuizi. Nilikuwa nikikata chuma, ikateleza ikaja kwenye mkono wangu, ikanikata vidole vyangu viwili. Sasa mpaka saa hii vidole vyangu viwili havifanyi kazi.
Hivi sasa hana kazi na hali hii imebadilisha pakubwa maisha yake kutokana na pandashuka anazozipitia.
Siwezi fanya kazi kawaida kama vile zamani. Hata kukula kama chakula kama mchele siwezi. Hata kukunja kawaida, yani siwezi kukunja kawaida hichi kiganja. Kazi za nyumbani kama kufagia pia, kufua ni changamoto siwezi. Kufyeka siwezi kufyeka. Mkono ni mmoja.
Baada ya kumuexamine tukagundua kwamba amepata nini? Ulemavu wa maisha. Waajiri wana ujanja nyingi ya kukwepa kuwagharamikia yule mfanyikazi.
Afya bora na usalama ni haki ya kila mwajiriwa katika mahali pa kazi. Kulingana na sheria za kimataifa za haki za binadamu, wafanyakazi wote wana haki ya kufanya kazi katika mazingira salama na yanayojali afya zao. Lakini utekelezwaji wa sheria hizo bado haupo kwenye baadhi ya mashirika nchini Kenya.
Waajiri hawajali maslaha ya wafanyikazi, kwa sababu kule nje kuna wafanyikazi wengi. Kama huyu kijana hajalipwa chochote, compensation yake na kila kitu. Kwa bahati tu kuna jamaa yake ambaye alikuwa MP ambaye akamtuma kwa wakili. Huyo wakili ndio akamwelekeza hapa.
Wataalamu wa afya wanapendekeza mambo kadhaa ya kufanywa ili kuzihakikisha haki hizi za usalama kazini zinakuwepo.
Katika mazingira ya kazi kunayo kelele, kunayo kemikali, kunayo vumbi ambaye ina affect wafanyikazi. Kwa hivyo kama kelele, lazima kelele ipunguzwe, mfanyikazi apatiwe vifaa ya kuzuia kelele, na vumbi, lazima vumbi iondolewe kutoka hiyo mazingira. Kuchunga mazingira ya mfanyikazi ili asigonjeke. Baada ya mwaka 55 aende nyumbani, aretire akiwa na afya.
Na wakati huu anapolazimika kuyakubali maisha yake mapya ya ulemavu wa kudumu kwa ajali aliyopata kazini, Ali anaendelea kupigania haki yake akidai fidia kamili kutoka kwa mwajiri.